Bwana Yesu asifiwe. Natumai mko wazima na Mungu wetu ni Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi na Mungu wa kibali, Mungu ambaye anatuwazia mema na anatuwazia yaliyo ya ushindi. Leo ikiwa ni siku ya Tuesday, nimesema wacha ni wasalimu kwa jina la Yesu, nikijua ya kwamba Mungu amewapigania, Mungu amewashindania na Mungu yu pamoja nanyi. Na ninajua Mungu ndiye ngao na ndiyo taa yetu na ndiyo kimbilio yetu, na Mungu ndiye ambaye atatutoa mahali ambapo tunafikiria maybe kuna njaa ama maybe kuna kilio. Maana njaa ni tofauti na kuna njaa ya chakula, kuna njaa ya katika ulimwengu wa kiroho. Maana kuna chakula ya kiroho, kuna chakula ya kimwili na kuna chakula ya kiroho ni neno, chakula ya kimwili ni kidheri, ugali and the rest. So nimesema leo ikiwa ni siku ya Tuesday na ni siku ya maombi ya wazee, nimesema wacha niongee na nyinyi kidogo, niwaambie jambo ama tuzungumuze. Maana ninajua kuna shida ambayo sisi kama wanadamu tunapitia na hatuelewi kana kwamba hizo shida zote Mungu anaweza kuziondoa. Hatuelewi kana kwamba hizo shida zote Mungu anaweza kuzimaliza. Hatuelewi kana kwamba hizo shida zote sio kitu mbele ya macho ya Bwana. Hatuelewi kana kwamba hizo shida zote sio kitu mbele ya macho ya Mungu na anaweza kuziondoa hata pasipo na kutaka watu wengi wahusike nazo ama watu wengi washikane nazo. Mungu pekee anaweza kuziondoa na Mungu pekee anaweza kuzimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuzungumza na mtu ambaye amepitia shida na amepitia kilio na amepitia mambo fulani, na sana sana tena nataka kuongea na mtu ambaye huenda alisikiza sauti ya Mungu na akakosa kuitii. Maana nimekuja kunena na mtu ambaye huenda alielezewa akaambiwa hapa ndiyo njia, hapa ndipo ambao unafaa kupitia, na mtu maybe akakosa kupitia pale, akapita njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ndiye nataka kuongea naye siku ya leo, na ninajua kutakuwa kwema na kutakuwa na baraka na kutakuwa na kibali. Maana kama huyu mtu mwenye naenda kuzungumza naye ataelewa the meaning of kile ambacho ninaongelelea kuhusu huyu mtu, hatabaki kwa kilio tena na hatabaki kwa mahangaiko tena. Leo ni siku ya maombi kwa mlima. Pia kuna watu wengine nimewaona tu wamefika kwa mlima, na nikasema kabla simalizie niteremke kanisani, nataka nizungumze na mtu, nataka nielezee mtu kile ambacho ninaongea kuhusu, na ninataka nielezee mtu kuhusu huyu Yesu ambaye anaokoa, Yesu ambaye hategemei pastor ndo aokoe, Yesu ambaye hategemei bishop ndo aokoe, Yesu ambaye hategemei apostle kama mimi ndo aokoe, Yesu anayeokoa kwa sababu anataka kukuokoa. Lakini shida ni ile kitu ambayo nataka kuongea nao ni watu wepi ambao unatembea na wao katika maisha yako, ni watu wepi ambao unaunganika na wao katika maisha yako. Maana kama kuna watu ambao unaunganika na wao na hawapendezi Mungu, hawapendezi sauti ya Mungu, hawa watu watakufanya Mungu achelewe kufanya kazi ndani ya maisha yako. Na nataka nikurudishe kwa Biblia, usije ukasema ni mambo yangu naongea, ama usije ukafikiri ni mambo yangu nimebuni, ama mambo yangu nafikiri. Nataka ukumbuke mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yetu wa imani Ibrahimu. Wakati Ibrahimu aliambiwa atengane na mali za baba yake ama atokane na mali za babake, kile ambacho Ibrahimu alifanya, alitoka, ni sawa alitii, lakini alitoka na Lutu. Kutoka na Lutu, Lutu si mwenye alikuwa ameitwa, Ibrahimu ndo alikuwa ameitwa. Na wakati Ibrahimu aliitwa, alisikiza sauti vizuri, lakini hakutii sauti kulingana na vile alisikiza. Akatoka na ndugu yake Lutu, na maisha ya Ibrahimu ikaanza kuwa ngumu. Wakiwa kwa njia, Ibrahimu na Lutu, wafanyikazi wao wakaanza kukosana, na Ibrahimu hakujua shida ambayo iliwafanya waanze kukosana ama kile kilifanya sauti ya Mungu ichelewe. Huenda ikawa Tunaona ni lazima tuunganike na mapasta ndo maisha yetu ifanikiwe, ama ni lazima uunganike na mabishop ndo maisha yetu ifanikiwe. Kilichokufanya maisha yako ikakuwa vile iko ni kwa sababu haukutii sauti ya Mungu peke yake, ulitii sauti ya wanadamu, ama unataka kufanya kulingana na vile mwili wako unakuambia. That is the problem as to why you are facing the kind of trouble you are in now. That is the reason as to why kila wakati unahitaji kuombewa, kila wakati unashindia kuenda kwa mapasta, unaombewa, unaambiwa kile uliambiwa kwa ule pasta mwingine, sawa, atakwambia. Lakini shida ni kwamba kuna watu ambao umeallow kwa maisha yako ambao hawaendani na sauti ya Mungu. Kuna watu ambao umeallow kwa maisha yako ambao hawaendani na uwezo wa mbingu. Kuna watu ambao umeallow kwa maisha yako ambao ni toxic, ambao ni harufu chafu, ambao hawanafanya utukufu wa mbingu usije ukakushukia. Maana maandiko inaniambia wale wafanyikazi walipoanza kukosana, Ibrahimu akakuja akamwambia ndugu yake Lutu, tumetoka tumboni moja, tumezaliwa na mama mmoja, hamna haja tukosane. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu wakati alimwambia Lutu, Lutu akamwambia, Ibrahimu akamwambia, chagua mahali utaenda, ukichagua kule mimi nitaenda kule kwingine. Na Lutu akachagua kule ambako kulikuwa na nyasi, kule ambako kulikuwa kuna nona. Na wakati tu Ibrahimu alitenganika na Lutu, maandiko inatuambia kweli wakati Ibrahimu alitenganika na Lutu, Mungu alifungua macho ya Ibrahimu akamwambia, fungua macho yako, tizama kule kote, kule upeo kwenye unaona upeo wa macho yako, nimekubarikia. Ni nini ambacho kinakufanya ukae kwa shida, ukae kwa kilio? Huoni kana kwamba Mungu anakupenda, huoni kana kwamba Mungu anakujali. Mungu ameahidi kukubariki. Maandiko inasema katika Jeremiah 29:11, ninajua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo mema na sio mawazo ya shida. Lakini ukienda pale verse 13 inasema, mtanitafuta kwa moyo wenu wote na mtaniona. Umetafuta Mungu ama unatafuta watu? Umetafuta sauti ya mbingu ama unatafuta sauti ya watu? Kile ambacho kinakufanya uhangaike ni kwa sababu siku hizi tunatafuta watu, hatutafuti Mungu. Na tukishapata ule Mungu, tunaanza kuambatana na watu, tunaanza kuambatana na sauti ya watu. Wacha Mungu aondoe au watu ambao wanafanya maisha yako ikae vile iko. Wacha Mungu aondoe hiyo sauti ambayo inakufanya ukue vile iko. Wacha Bwana akutenganishe na hao watu unafikiria ni lazima ukae na wao ndio usaidike. Huenda ikawa ni watu ambao wanakupeleka, wanakuonyesha njia ya uganga, wanakuonyesha njia ya uchawi. Wengine wanakuambia hata kama umeokoka tafuta njia kingine. Wacha nikuambie kitu moja, au watu ndio wanakumaliza, au watu ndio wanafanya Mungu achelewe kufanya kazi ndani ya maisha yako, au watu ndio wanafanya uchelewe kufanikiwa. Huenda ikawa ulikosa mtoto, ukaenda ukaombewa, ukaambiwa utapata mtoto, lakini wakati ulikutana na mtu fulani akaanza kukuelezea, mimi nilikuwa na hiyo shida na nilikuwa na rafiki alikuwa na ile shida, lakini alienda mahala fulani na akasaidika, na ukaenda pale na hujawahi saidika. Sauti ya Mungu haitawahi kuja bure. Sauti ya Mungu haitawahi kuja bure. Wacha nikuambie kitu moja, umekosa mtoto ni kwa sababu ya kutowachana na vitu zingine ili Mungu akakubariki. Sara pale wakati alienda akalia, hiyo miaka yote alilia bila mtoto, alienda kwa mlima akalilia Mungu na hakusikiza sauti ya not Sara, Ana, hakusikiza sauti ya Penina, hakusikiza kile Penina anasema, hakusikiza masauti za watu. Maandiko inaniambia na Ana akaomba mpaka watu wakaanza kuona kama ni mlevi, mpaka wakaonekana ni kama amekunywa vileo. Wacha nikwambie, wachana na hao watu ili ufikie baraka zako. Wachana na kusikiliza sauti zao, wachana na kusikiliza kile ambacho wananena, wachana na kusikiliza kile ambacho wanapanga. Sikiliza sauti ya mbingu peke yake, na Mungu atakubariki, Mungu atakubadilisha, Mungu atakuondoa kwa hiyo shida. Huenda watu wengine unaona kama watakusaidia, wengine ni maango, wengine ni anti. Huyu anti atakusaidia, huyu ango atakusaidia, chako muheshimu. Wengine ni watu wengine umeungana nao marafiki, wengine wanakuambia tukiachana hautafanikiwa, wengine wanakulipia rent. Wachana na stori za watu, shughulika na mbingu peke yake ili Mungu akakufanikishe. Mtu huenda anakulipia rent kwa sababu kuna faida anapata kwako. Huenda mtu anakulipia rent kwa sababu kuna kitu cha maana anakiona kwako. Na wacha nikuambie, ile siku ambacho kile alikuwa anakiona cha maana kwako kitaondoka ama atamalizana nacho, hiyo ndio siku utajua the kind of person ulikuwa unadeal na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wherever you are, popote ambapo uko, wacha Mungu, ambia Mungu, wale ambao niliona kama ni watu wa kunisaidia, wale ambao nimeunganika na wao, kumbe hakuna kitu wananisaidia. Ambia Bwana akuondolee, ambia Bwana akutolee, akutenganishe na wale watu, ili sauti ya Bwana ikafanye kazi ndani yako. Maana maandiko inaniambia wawili hawawezi endana kabla hawajapatana, na maandiko pia inaniambia Roho wa Bwana akai mahali ambapo ni pachafu, Roho wa Bwana ukaa mahali ambapo ni patakatifu. Na wale ambao wanaleta toxic ndani ya moyo wako, inamaanisha Roho wa Bwana Kuingia ndani yako, maana kuna watu walikuja kuchafua hekalu la Bwana. Kuna watu ambao umeunganika na wao na wanachafua hekalu la Bwana ndani ya maisha yako. Hivyo kile ninakwambia leo na kile ninakusaidia leo ni utengeneze na Bwana, tengeneza na Jehova, ndiposa wakati ambapo Mungu anataka kufanya kazi ndani yako kusije kukawa na mtu ambaye ni kizuizi. Huenda kuna mama uliunganika naye kwa kikundi ndiye kizuizi cha boma yako kufanikiwa. Huenda kuna mzee ambaye uliunganika naye ndio kizuizi cha watoto wako kufanikiwa. Huenda ikawa kuna watu ambao ulileta kwa maisha yako, au watu ambao ulileta kwa maisha yako ndio kizuizi cha maisha yako. Kumbuka wakati ambapo uliitwa, uliitwa peke yako, uwe mchungaji, uwe bishop, uwe apostle, wale ambao walimaliza kanisa yako ni wale watu ambao ulileta, wale watu walimaliza huduma yako ni wale watu ambao unatembea na wao. Wacha nikuambie leo, unganika na mbingu, unganika na msalaba, ili wale watu ambao uliunganika na wao bila kujua, Mungu akawaondoe, alete watu ambao ni wa kukupeleka katika destiny nyingine. Na hapo ndipo utakuja kujua kile ambacho kinafanya maisha yako ikuwe ngumu na kile ambacho unafaa kufanya ili utenganike na wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Pia maandiko inaniambia Joshua akaambiwa waambie wana wa Israeli, au maadui mnaowaona hamtawaona tena. Lakini baada ya hapo akaambiwa tena, na ndio ujue ninawapenda, kuna watu ambao nitaondoa mbele zako, kuna watu ambao wataondolewa kwa maisha yako, kuna watu ambao wanafaa waondolewe. Maana kuna watu wengine wanaonekana kama ndugu zako, kumbe ni kukumaliza wanakumaliza. Kuna watu wengine wanaonekana kama majirani yako, kumbe ni kukumaliza wanakumaliza. Kile ambacho unahitaji kufanya na kile ambacho unahitaji kujua, kaka yangu, dada yangu mpendwa, hauhitaji kuwekelewa mikono na kila mtu, hauhitaji kushindia kuombewa. Kile ambacho unahitaji kujua ni utenganike na wale watu ambao wanafanya baraka zako zikwame, wanafanya maisha yako izuiliwe, wanafanya ndoto yako ikwame, wale ambao wanajaribu kuteka nyara kile ambacho Mungu alikupatia, ndio unafaa utenganike na wao, ndiposa Bwana akakubadilishe, ndiposa baraka za Bwana zikakuja kwa maisha yako. Maana hautafanikiwa kama wanadamu wale ambao umewaunganisha na huduma yako watabaki kunena toxic kwa maisha yako. Hivyo ukiwa mahali ulipo, ukiwa popote ulipo, kile ambacho nataka kukwambia mchana wa leo, kile ambacho nataka kukwambia jioni ya leo ni cha maana sana kwa maisha yako. Naelewa huenda kuna watu ambao walikuja kama wasaidizi kwa maisha yako, kumbe wakati walikuja kuna kitu ambacho walikuja kuachilia. Wakati walikuja kuna sauti ambayo walikuja kuachilia. Wakati walikuja kuna kitu ambacho walikuja kuachilia cha kushikilia maisha yako. Wengine ukawaalika kwa nyumba yako wakakuja kukutenganisha na mke wako. Wengine ukawaalika kwa nyumba yako wakakuja kukutenganisha na destiny yako. Wacha nikwambie kitu moja ndugu yangu, dada yangu, wacha ujinga, wacha ujinga wa kiroho, wacha kushingia kushikilia watu wengine. Wanatoka unawaendea, unaenda unaanza kuwaita marafiki zako, wanakuweka kwa vikundi, wanakuweka kwa vyama. Wacha nikwambie kitu moja, hao ndio wanakumaliza, wale watu ambao hawafai. Maana unaniuliza, Apostle, nitajuaje wale wanafaa na wale hawafai? Wacha nikwambie kitu moja, ambia Bwana akutenganishe na wao, ambia Bwana alete kisababu wakatoke kwa maisha yako. Wale ambao wanafanya baraka zako zikwame, wale ambao wanafanya Penina, Sara wa leo akose mwana, wale ambao wanafanya Isaka achelewe, wale ambao wanafanya Samueli achelewe, wacha nikuambie leo, ambia Bwana akutenganishe na wao, ambia Ebeneza akutenganishe na wao. Ingia katika ulimwengu wa maombi, ambia Bwana nitenganishe na wao. Hauhitaji mtu, hauhitaji mzee, hauhitaji kijana ili akusaidie. Enda kwa maombi ya toba, ambia Bwana akusamehe. Ukishasamehewa, ambia Bwana nitenganishe na wao, wale ambao wanachelewesha ndoto yangu, wale wanachelewesha mafanikio yangu, Bwana nitolee, Bwana niondolee, na maisha yako itabaki kuwa vile tena. Hautabaki kuwa ombaomba, hautabaki kuwa mtu wa kuombewa ovyo ovyo. Maana maandiko inaniambia wakati Yesu alienda kupata yule mwanaume aliyekaa katika makaburi, alimuondolea wazimu, na sijasikia Yesu akikutana naye tena amuombee. Shida yetu ama shida ambayo inatubeba ni kwa sababu kuna watu ambao tunaambatana na wao. Ukienda uombewe leo, unaambatana na wale watu. Ukienda uombewe kesho, unaambatana na wale watu. Kumbe ni wakukuchunguza na wakukushika miguu. Hakuna mahali ambapo unaweza enda. Wale ambao waliingia kwa huduma, kuna watu ambao waliingia kwa huduma miaka iliyopita ama miaka iko mbali sana, lakini bado wanahangaika. Wanahangaika kwa sababu gani? Wanahangaika kwa sababu kuna watu ambao hawakuitwa na wao. Kumbuka wakati uliitwa, kama uliitwa, uliitwa peke yako, lakini ukachukua watu wengine ukawaweka kwa huduma, ukaanza kusema bila hawa watu sitaenda mahali, na ndio maana Mungu akakutoka, ndio maana Mungu akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tufunguke macho yetu, tufunguke macho yetu, tufunguke macho yetu jamani, tufunguke macho yetu ya rohoni na tuambie Bwana, Mahali ambapo tunataka kuenda, tunataka kuenda na yeye. Tuache kushindia kusifia watu, wacha kusifia watu. Umesifia watu, umesifia watu mpaka ukasahau kusifia Mungu, na Mungu ndiye anafaa kupewa sifa zote. Tuachane na ujinga na tuunganike na mbingu. Ndugu zangu na dada zangu, nakasirika sana wakati naona mwenzangu analia ni kwa sababu ya kitu ambacho ni yeye anashikilia. Unalia ni kwa sababu ya kitu unashikilia. Maandiko inasema kama ni mkono utakufanya ukose kuingia katika ufalme wa mbingu, kata uache. Kama ni huo urafiki uko nao, achana na wao. Kama kile ambacho kimezuia baraka zako ni huyo mama ambayo mnashindia kwa mshene na yeye. Ni nani alikwambia Yesu anashukanga mahali kuna mshene? Yesu hawezi shuka kwa mshene. Yesu hatashuka kwa mshene, mama yangu, baba yangu, kijana, mzee, usikize na unisikize vizuri. Yesu hatakuja kwa umalaya. Wewe unashinda kwa praise and worship, lakini uko kwa umalaya. Yesu hatashuka, upende usipende, utakaa kwa praise and worship, lakini ukae ukiwa malaya. Yesu hatashuka, utaendelea kuimba, lakini Yesu hatawahi shuka kwa maisha yako. Wacha nikuambie kitu moja, funguka macho ya rohoni, ambia Bwana nimekuja, ambia Bwana nifungue, ambia Bwana nitenganishe marafiki nilioshikana na wao. Ukiniita nilikuwa peke yangu, nataka kukutukuza peke yangu, niondolee watu niliingiza nikidhani wananisaidia, kumbe hakina kitu wananisaidia. Ambia Bwana nataka kutembea nawe, ambia Jehova nimeamua kuanza nawe, ambia Ebeneza nataka kusonga nawe ili maisha yako ikafanikiwe. Wacha tabia za kuweka watu kwa maisha yako, wacha tabia za kuongezea watu kwa maisha yako ambao wanakuja kushika nyota yako, ambao wanakuja kushika baraka zako. Tabia ya kukwama kwama mahali pamoja. Ukianza kuenda mahali, ukianza kusonga katika ulimwengu wa rohoni, unafungua kazi, unaleta wachawi kwa kazi yako, wanakuja kukaa, unaanza mshene na wao. Ukifungua saluni, unasonga kichwa moja, unasonga na mama wa fulani, mtu anakuletea maneno pale, mnaanza vitu hazieleweki, unaanza vitu hazieleweki katika kazi yako. Bishop, nimekuona, Mungu akubariki sana. Ukiwa Bishop Abed, nimekuona, Mungu akubariki sana. Ukiwa kwa kazi yako, ukiwa kwa kazi yako unaleta watu kwa kazi yako. Kumbuka uliambia roho unataka kazi, akakupea kazi. Hiyo kazi yako umegeuza. Wamama wanakujaga kusengenya mabwana zao kwa kazi yako. Hiyo kazi itaendelea ama itaisha? Au watu ambia Bwana akuondolee, ambia Bwana akutenganishe na wao ili ukafanikiwe. Ambia Bwana awaondoe kwa maisha yako, na tusije tukawa tunaenda kwa milima bure. Ndio maana tusikuwe tunaenda kwa maombi bure. Ambia Bwana akuondolee hao watu, ambia Bwana akupe sauti nyingine, ambia Bwana akupe marafiki ambao watakusaidia katika ulimwengu wa rohoni, ambia Bwana akupee watu ambao watasimama nawe katika ulimwengu wa rohoni. Ambia Bwana akusimamie, ambia Bwana akupiganie, ambia Bwana akushindanie, ambia Bwana akupe mwangaza, ambia Bwana akupe taa, ambia Bwana akupe macho ya rohoni, ambia Bwana akupe masikio ya rohoni, ambia Bwana akupe sauti ya rohoni. Rama kata la babu zaya, ambia Bwana akushindanie, ambia Bwana akusimamie. Wacha kusimamiwa na watu, wacha kusimamiwa na wachawi ambao unawaita marafiki, wacha kusimamiwa na waganga ambao wanajiita manabii, wacha kusimamiwa na watu wengine wamejichanganya. Wacha nikuambie, siko kinyume na mtu yeyote, lakini ninakwambia watu wamejichanganya, wamejificha kwa makanisa, wengine wamefungua huduma, kumbe sio huduma, ni mahali pa kuchinjia watoto wa watu. Wacha nikuambie leo, simama, ambia Bwana akukumbuke, ambia Ebeneza akukumbuke, wachana na ujinga, ambia Bwana akuondolee hiyo shida ambayo umepitia. Ambia Bwana akuondolee hiyo kilio ambayo umepitia. Ambia Bwana akumbuke nafsi yako. Ambia Bwana akumbuke maisha yako. Ambia Bwana akupe taa. Ambia Bwana akupe mwangaza. Ambia Bwana akufute machozi. Ambia Bwana au marafiki, maana si Bwana alileta. Ambia Yesu au marafiki ambao ulialika kwa huduma yako, ulialika kwa uimbaji wako, ulialika kwa ministry yako, akuondolee na utafanikiwa. Wacha Mungu akubariki mahali ulipo. Nitazidi kuwaombea sana. Wale ninawajua, wale siwajui, nitawaombea sana, nitawaombea zaidi, nitawaombea sana sana. Watu wote wa Adams Temple, kanisa la Joska, uko kwa Bishop, nitazidi kuwaombea sana. Watu wote wa ATM wote nitawaombea sana, na zile branches zingine zote zile hatujuani nitawaombea zaidi. Na si eti ni watu wa Adams peke yake, wale wote ambao wanaitanishwa na roho, wale wameokoka katika roho na kweli, nitawaombea sana na kutakuwa kwema. Wacha taa ya mbingu ikumulikie, wacha Bwana akupiganie, wacha Bwana akushindanie, wacha utukufu wa mbingu ukakujae, wacha mamlaka ya mbingu yakakupe mwangaza, na Bwana atakupa jina jipya. Bwana akusimamie na Bwana akupiganie. Kuwa na jioni njema. Na huku my brother, my sister, tafadhali wacha nikubembeleze. Wacha tu nikubembeleze my sister. Tafadhali, tafadhali. Wacha kushindia kulia ni kwa sababu ya kitu ambacho ulileta kwa maisha yako.
Wacha kulia ni kwa sababu ya marafiki ambao hawakusaidii. Wacha kulia juu ya watu ambao wanakumaliza. Wacha kulia kwa sababu ya watu ambao uliwaleta tu kwa maisha yako. Wacha nikubembeleze leo. Ninakubembeleza maana hakuna mtu mwingine atakubembeleza au utabembelezwa. My brother, my sister, I beg you. Andu asu waetie thayuni waku maukwananga, waambie Bwana niondolee. Andu asu amaetie wona hata anana unanimama ukomina. Ambia Bwana akuondolee. Watu wengine ni toxic kwa maisha yako. Watu wengine ni dream arresters. Mabrothers wa Yusufu walikuwa dream arresters. Wacha Bwana mwambie akuondolee kwanza, utawasaidia baadaye. Hao watu toa bana, wachana na wao, hawatakusaidia. Ambia Bwana akuondolee. Ambia Bwana akuondolee hao watu. Mama, my sister, my brother, na tafadhali. Mamangu, babangu, wacha kushindia kuenda kuombewa, wacha kushindia kuenda kwa waganga, wacha kushindia kuenda kwa wachawi, na wewe ndio shida. Ukienda umeombewa leo, umerudi kwa wale watu. Ukienda unarudi kwa wale watu. Tafadhali hutawahi saidika. Enda uambie Bwana akuondolee hao watu. Maana maandiko inasema wakati Abrahamu tu, oepinda la Abrahamu atanisi na Lutu, niwe wonie Ngai. Wakati Abrahamu aliachana na Lutu, ndio Mungu alimwambia fungua macho yako. Ambia Mungu akutenganishe na hao watu. Hao wenye wanafanya ndoto yako kuchelewa, wanaofanya nyota yako kuchelewa, tafadhali ninakubembeleza. Ambia Bwana akuondolee. Bwana akikuondolea leo, maisha yako itabaki kuwa vile tena, au utabaki wa kilio tena, au utabaki wa kuhangaika tena. Na Mungu akubariki sana. Mungu awashindanie na Mungu awape nguvu. Taa ya Bwana iwamulikie na utukufu wa mbingu usimame nanyi. Nawapenda zaidi nyote. Mungu awape mwangaza na awape kibali. Mungu awabariki, washindanie watoto wote, na wale watafikiwa na ujumbe, wape taa, wape taa ya maisha yao, wape mwangaza wa maisha yao, wasimamie na wapiganie, maana wewe ni mfalme. Asante Jehova, tunakuhimidi na tunakutukuza, tunakupa sifa jioni ya leo. Tawala na tamalaki, maana wewe ni mfalme, na ni kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Barikiweni sana. Shalom, shalom, shalom. Be blessed wherever you are.